Asante kwa kuendelea kuwa nasi kupitia Railisha Online TV. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu ni kujuze taarifa zetu mbalimbali ambazo zimeweza kujiri kwa siku hii ya leo. Unaambiwa kwamba baada ya mchezo wa JS Saoura makubwa yameibuka. JS Saoura kocha wao amemuhitaji Meddie Kagere ama Emmanuel Arnold Okwi, mmoja kati yao wakatoe huduma kunako klabu hiyo. Ni baada ya shughuli waliyoonyesha wachezaji hao. Kocha huyo alichukua nafasi ya kuzungumza na Patrick Aussems, Mbelgiji ambaye ni kocha wa Simba, kocha mkuu wa Simba, na kufanya naye mazungumzo ya muda unaodaiwa kwamba ni dakika takriban 15 walizofanya mazungumzo, na baada ya hapo alipeana mawasiliano kupitia njia ya email. Kwa hiyo wamekuwa wakiwasiliana kwa siku hizi mbili baada ya mchezo huo, na kwa habari za ndani za Simba ambako kuna mtu amezipenyeza kuhusiana na taarifa hizo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ni kwamba Mbelgiji huyu amekaribia kukubaliana kuondoka kwa Emmanuel Arnold Okwi kwa kile kinachodaiwa kwamba amepata ushawishi kutoka katika klabu hiyo, na huku akilipelekea uongozi ama akipeleka taarifa hiyo kwa uongozi wa Simba kuhusu kuondoka kwa Emmanuel Arnold Okwi. Kwa hiyo taarifa hizi sasa karibia zinakuwa ni sahihi kwa wanasimba kuzipata, na baadhi ya watu basi watatangaziwa rasmi. Inawezekana ni moja kati ya vitu ambavyo vitazungumzwa sana kunako magazeti, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari na mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba JS Saoura muda wote wanaweza ka ulamba ama wakatia wino dhidi ya mchezaji Emmanuel Arnold Okwi ambaye alikuwa ni mwiba katika mchezo wao pale jijini Dar es Salaam, ama chochote kikatokea. Sasa sijui kama endapo akipata nafasi ya kwenda JS Saoura kama ataweza ama itawezekana kucheza katika michezo ya klabu bingwa ama itaruhusiwa ama sheria zake zikoje. Tutaendelea kufafanua zaidi kujua kwamba imekaje, lakini inaeleza kuwa kiungo wa klabu ya Simba Said Hamisi Ndemla anatarajiwa kuondoka siku yoyote kuanzia leo kuelekea nchini Sweden. Taarifa imesema Ndemla ataondoka kuelekea nchini humo kufanya majaribio FC Eskilstuna, ambako Ndemla alishawahi kufanya majaribio kama inakumbukwa vizuri klabu hiyo na kufuzu, ila hakuweza kujiunga nayo. Kwa sasa Eskilstuna wanataka kumfanyia majaribio mengine kujua kama yuko fiti ama la. Kiungo huyo mshambuliaji mwenye sifa ya kufunga mabao nje ya 18 anaweza akawa moja ya wachezaji wa kulipwa ambao watacheza soka nje ya nchi. Hii ni moja kati ya taarifa kutokea Simba pia kuhusiana na kile ambacho kitatokea endapo akaondoka Emmanuel Okwi. Ndemla naye anaondoka muda si mrefu kutokana na timu ambayo tayari alikuwa ashafanyia majaribio kule nchini Sweden na mengine mengi. Mimi naitwa Kevin Novat, tukutane wakati mwingine kunako taarifa zingine mbalimbali, lakini hii pia niseme ni taarifa kidogo ya kushtoka wana Simba. Kwa hiyo mapokezi yake pia tutategemea kwamba yawe ni ya kukataa, lakini endapo ikifika wakati Simba si timu sana ya kuwabania wachezaji. Kumbuka Mbwana Ali Samatta alitokea pale kuelekea TP Mazembe, sasa iko mbele huko Galaxy Genk akicheza huko. Wachezaji wengi Simba huwa hawana nafasi ya kuwazuia, huachia wigo mchezaji kwenda kuonekana zaidi, kwa sababu wao wanadai kwamba ni wanaibua vipaji na mambo mengine kama hayo. Asante na wakati mwema.